Hey, what's up, guys? Welcome back to the AFTTI Student Podcast. We have a profile on a student today. My name is Edwin Agesa. I'm your host for today. And yeah, I'll let the student introduce himself.
Hi, my name is Collins Kipchumba, student at AFTTI, semester 6 currently. Yeah, it's been a journey, so we're almost through.
Ah, okay. Speaking of journeys, basically now you are the, let me use oldest student that I've had.
Yeah. All boys, all boys, all nene.
Yeah, like basically heading there, okay?
Yeah.
Because umekuwa hapa for a while, umekuwa hapa with the other students, you've experienced all this. So basically you have enough experience to kind of talk about how your journey has been since you started.
Yeah.
By the way, ulikuja lini?
Hey, one year niliingia hapa, nilikuja first time, nilikuja January, nilikuwa nataka kuingia 2023 January intake. So venye nilikam around February. So venye nilikam nikaambiwa sasa itabidi umeingia slot ingine juu hiyo ilikuwa ongoing, so akaniambia unaweza join ya the next slot ilikuwa May, I think. So ndio nika pursue for the second nini, nikaingia.
Oh, so the second semester.
Yeah, nikaingia.
Oh, okay. Sawa sawa. So you've seen AFTTI grow to where we are right now.
Yeah.
Okay. So what is the major thing that you've seen change in all this time that you've been around?
Hey, vitu zimechange. Hey, first of all, when I joined AFTTI, I had all my inspiration and things that I wanted to pursue, to come and learn in fact, because nilikuwa nataka kujua mostly about filmmaking, sound na editing. Hiyo ndio kitu kwanza nilikuwa, ndio maana nika choose AFTTI.
Oh.
So first, of course tumekapitia, tuliingia kwanza tukiwa na all PDs
Zile za
zile camera, of course, yeah, but ilikuwa imekuwa journey. And then also I think also kenye imenibamba zaidi ni the new guys who came in. Like nikiingia tulikuwa wase hatukuwa napatananga, unaona, kama sem 1, nikiingia sem 1, wase wenye walikuwa sem hiyo sem ingine ilikuwa hatukuwa na hiyo gel, unaona, hatukuwa na productions which are going on between different segments ya semesters.
Oh, okay. Oh, okay. Okay.
Lakini sasa venye wase wenye waliingia sasa after hiyo intake yetu hiyo, ni wase tumekuwa tumebond fiti, as in productions, alafu sasa imekuwa sasa is a family, unaona. And then I feel like also the teachers wenye tumekuwa nao ni wase wametu build up fiti sana. Yeah, and also the management imechange, which is good. Also the way we used to do things, see the way systems imekuwa kama gears and all those. And then sasa kitu ingine major yenye imehappen ni equipment, is all these gears, bro, as in una feel.
Yeah, because unajua sometimes when you're working or when you're learning in a school that is technical as this, because AFTTI is supposed to be a very technical school, kuna hiyo part ya practicals.
Yeah.
Okay, practicals are very important, and that's why sometimes when I feel like whenever you go to uni, it's different compared to these small colleges, because you've spoken about the teachers. Okay, kuna hiyo closeness. Okay, kuna family sahi, and I'm really glad that what you're saying pia mimi nime experience, because umeona students, it doesn't matter whether uko sem 1 ama sijui uko sem 6, because unajua uni ulikuwa unategea, unangoja mpaka ufike third year ndo uanze kuguza cameras, sijui uanze kuguza nini.
Yeah. Yeah, huko. Yeah.
But I'm glad that at least with this current team, with this current way of learning, tuna experience that, because as a film industry, as a filmmaker, you yourself, okay, because nikisema umefika sem 6, uko na hiyo experience, so basically hata tunaweza anza kukuita producer.
Yeah. Yeah. Ah, mbaya. Si kunaanza, mi ni producer, munoma, mungori, director, editor, as in I own these skills to AFTTI because mazee naweza sema niko confident mi naweza take market, as in sahi penye niko sahi mi hata sistahili kutafuta job, job inakam juu, as in I'm so confident in that.
Okay.
Alafu naaminia wase wenye wako AFTTI pia, unaona. I believe team yenye iko sahi AFTTI as ni wase Ni wase talented mazee. Ni wase, yani ni wase wako fiti. They are very able guys. And all these are the skills wenye tume earn wote tukiwa hapa. As in ndio nakwambia nimeangalia wase wenye tumeanza wakishoot camera hapa. Mi labda nikiwa sem 3 naona msee ana struggle na camera. Unaona akikuja anatetemeka kushika hiyo kamera to a point saa hii msee hata yani anakushutia from start to the hata ubodha. As in niko na wase naamini na kama mimi niko na hiyo confidence na AFTTI penye saa hii naweza sema hivyo. So I believe hata wase wenye wana come up ni wase wako na hivyo. Na ndio nasema we are producing wase wenye tuko fiti, na I believe ni hiyo time yenye tumekuwa nayo kwanza kama family, wase wamekam na tuna appreciate kila mtu, unaona. Nyinyi kama mamode mnatuangalia mnasema, "Okay, these guys," mnatu build up, unaona.
Exactly.
Alafu mnatupea hiyo confidence. Hizo ma practicals zenye tunafanya one two, unaenda home ukifikiria kesho nakam kucut ama kesho nakam kuset hiyo light, una anticipate kukam kesho, unaona. So with that the team also wase wanapata wako na self confidence, wase ile confidence yenye wako naye before, akikuja the next day anataka kushika camera, the next day labda anataka kushika boom. Yeah, so I feel like ni tuko fiti sahi.
Okay, now obviously through this show tumekuwa tukiongelea the motivation behind you as a student trying to get into the film industry, because sometimes tukiambia parents or you tell someone else that I want to pursue a career in filmmaking, inakuwaga issue because wewe
Yeah, hiyo unaenda kufanya nini?
Unajua vile black parents are, especially African parents, Kenyan parents, wanakuanga na hiyo issue. So for you personally, this, because it is a personal journey, what basically motivated you to pursue film?
Okay, naweza sema journey yangu ya being a creative, totally. Being a creative, not being a filmmaker or anything. Being a totally creative imekuwa embedded in me from way back, I think from class 1, juu nikiwa mtoi, mi niko na journey ingine ngori sana na venye nilianza kuinteract
Na hizi
na hizi vitu za unaita media. So mi nikiwa mtoi standard 1 hapo kulikuwanga na show ilikuwanga Vitimbi.
Oh, Vitimbi.
Najua Gen Z.
Gen Z, Gen Z.
Kila la mtu aya mtajua.
Gen Z
Hata wasi wako hiyo back camera najua waelewi hiyo story.
Hawaelewi, eh?
Hujui mama kaya hii, hujui wewe wenyewe, hujui hawa watu. So mi kulikuwanga na mchawi alikuwanga kwa hiyo show. Aliona ilikuwanga sijui, wacha nimesahau jina. Lakini alikuwanga mngori sana. So alikuwa anaimbaga hizo chant, akiimba hizo vitu. Mimi sasa nikienda chuo na home kwetu ni ocha huko. Na tulikuwanga na hiyo ka black TV, unajua Great Wall.
Black and white.
So niki watch Vitimbi, ilikuwanga ki Wednesday, kikaa Wednesday. The next day naenda chuo, tulikuwanga na kitu na hizi ma CU na ma PPI hizo. So mi nakimbia huko mwisho huko, naenda kuchant hizo ma vitu ile jamaa alikuwa.
Hizo mavitu zenye alikuwa anafanya.
Alafu sasa nilikuwanga na audience. Sasa unajua ni kitu wasee hawajasikia mazee. Yaani kuna msee ako na hizo sauti, alafu mi napiga piga masheka nini. So mpaka mode anashangaa, "Huyu msee ni nani amejaza wasee classroom na anaimba vitu funny funny?" So from hiyo point nikapenda being in TV. And then after that my dad alikuwanga na very old camera. Alikuwanga na a camera ilikuwa inaitwa Jaica. Zile film cameras. But ilikuwanga ya stills. So when I grew up, nikiwa hapo ma standard 3, nikaambia dad, "I want to be using this camera." So I started taking pictures when I was young, learning from film. As in the 24, ilikuwa na 24 mm na 48 mm film, Kodak ama Fujifilm, ilikuwanga hizo.
Zile za film kabisa.
So I started taking pictures with it and then my dad anazipeleka, anaenda kuziprocess because in town lazima, so unajua unaosha, alafu sasa si unaona sasa zilikuwa labda kwa hiyo 24 mm, hiyo 24 mm ilikuwa inamaanisha iko na 24 still pictures.
Oh, anaosha. Ile kuosha, anaosha.
So kwa hiyo unapata nimechoma, labda sikuwa najua overexposed ama sijui nini. So ananiletea picha kama 10, ananiambia, "By the way, kwa ile roll Umetoa 12. Maze nikiziangalia hizo picha, I'm in love with them, unaona? And then my dad now started, ananiambia, okay, saa hiyo akaanzanga kwanza ilikuwa kamera yake, yani alikuwa akitravel anatumia hiyo kamera. But now akafika mahali akaniambia, sasa you stay with the camera.
Oh, okay.
So from that, now from primary nilianza kupiga picha. And then venye nilimaliza class 8, between that period of class 8 and kuingia form 1, sikulikuwanga na hiyo time, hiyo sisi, hiyo generation yetu, hiyo time.
Kuna hiyo period, Obvious, obvious. Yeah, si tulikuwa na time. Time ya kuprocess.
Hiyo time hiyo kwanza una medi home kwanza ukifikiria una join.
Unaenda secondary.
So kwa mtaa yetu kulikuwa na hizi mafunction most, lakini mimi nilikuwa na sasa nilikuwa church. So nikifika hiyo time naambia dad nibuyie roll, ananibuyia roll ya hiyo film. Then I started now picking pictures kwa church, la parties ya watoi kidogo kidogo, me and my friends tunapiga picha. Alafu one day my uncle akaniambia, na unajua unastahili kujilipia vitu, piga picha local. Sasa unajua ni ile sasa natembea na kamera kwa local, naambia wase unataka picha, napiga picha, nawaonyesha, I give my dad, go process it. So nikaanza kujua, hey, how to use the camera. Kumbe ukipiga na light hivi, na unajua ni film camera, sasa utaona the next thing. Una click tu ukiamini hiyo ni picha, unaona?
Iko sawa, iko sawa.
So ikakuwa hivyo my growth, nikamaliza hiyo, and then now to high school. Nikiwa high school now is when now nikatoka maybe from, I can say from the camera, nikaanza sasa kupenda, I used to love theater and film a lot. Not theater, theater and music I mean.
Oh, theater and music.
Kwa high school kulikuwa na hiyo.
Yeah, kulikuwa na musical.
So kama sichezi bake first semester ama sports second semester na second term wewe semester wewe shule gani hiyo?
Second term. Semester.
Mimi nilikuwa ile shule haina hiyo semester.
Yeah, semester.
Sasa second term tuko na music, drama. Drama ilikuwa first term.
Yeah, obvious.
Second term ni music, alafu third term ni kusoma. So hiyo first term ninaingia drama, second term naingia music. So what I learned, the high school nenye nilienda, we were very good with drama. So wase walienda mpaka na show nini nini.
Okay.
So from there nikajua the stage part.
Oh.
Nikaangalia, oh, there's this stage, there's how an actor act. Na tulikuwa na madirectors wanoma back then for hiyo. And then sasa nikakam nikasema also I can write poems. So nikaanza kuproduce poems for the school for music.
Okay.
So ilikuwa inaitwanga choral verses. So what I did, nilikuwa naandika choral yenye naenda naandika chorals kama tatu, and then we go present now to hizo nini provincials, district. So first time niliona hiyo gift, niliandika my own first, my own choral verse. Hiyo choral verse ikanipeleka mpaka provincials. Hiyo time ni provincials.
Yeah, provincial.
So ikanifikisha provincial, nikapata psych, nikaandika sasa choral, nikachukua team, nikachukua mastudio, nikaandikia choral verse, nikakuwa na choral verse kama tatu, zikaenda the same time to provi. Ah, sa from hapo nikiwa high school, na hiyo kitu nilikuwa sasa form 3, nikaanza sasa kuangalia other visions, unaona ile, hey, mazee, if I can write a choral verse iende mpaka provincials na tunashindana with the who's and who's in schools.
Provincials. Yeah.
So ikanipea psych. So sivyo nikatoka na niko na masat za provi, niko na nini, choral drama. So venye nilimaliza high school nikasema, okay, what do I do? I really wanted to be a lawyer.
Nice.
Another thing, I wanted to be a lawyer.
Pia mimi, pia mimi.
So what I did, si ati sikufanya, I did law. Nikakuja nikaambia na, mazee, I need to join. Unajua wazazi pia, kijana nini.
Obvious.
But back in my mind I wanted to do this thing, unaona? So what I did before I joined sasa kuingia law, there was something called National Talent Academy with UNICEF.
Okay.
They were sponsoring eight, walikuwa wanachukua from every province two people. So hiyo Kenya tulikuwa eight province back in the day.
Eight provinces. Sasa tuko we like hii conversation mwambie ni ya wazee sasa.
Watu wa huko nyuma, watu wa huko nyuma ni eight province, sawa? Ni ya wazee, the who's.
So nikaenda hiyo compare. So nilikuwa naenda under Nakuru. Nikaenda Nakuru, nikapata Ministry of Education, nikawaambia Ministry of Gender and Culture. Nilijituma tu after form 4. Niliingia kwanza theater, Nakuru Players Theater hivi. Nikajaribu kuact theater nayo unajua sasa nimetoka chuo. Nimetoka tu chuo. Nimeingia Nakuru Players. Nakumbuka kuna msee alikuwa anaitwa Abdul, shout out to Abdul. Director mnoma sana Nakuru Players Theaters. So venye nilifika huko, nikapewa role fulani mazee, ilikuwa role ingine huko. So nilikuwa sijui nilikuwa nasongesha nini. So nikiwa hapo na feel hapana, hii kitu si yangu. So between your time kitu tu ikaniambia fanya hivi, enda kwa ofisi za Ministry of Gender and Youth. Hiyo ni provisional, ni big enough yote. Mimi naye nani nimetoka tu siku moja nini ya rehearsals zimenibore, nikaenda tu kwa hiyo ofisi. Naye nikapata madhe fulani akaniambia, "You are a very young man, umemaliza shule, what do you want?" Nikamwambia, "Me, what is there for young men who has this?" So nikamwonyesha sats zangu za drama, za music.
Ah, okay. Za nini? Za drama, huh?
So what can I do? Now imagine this is a government hospital. Na ati hizi wajama. Government institution which is so big.
Institution.
It's the provisional headquarters in Amman, Rift Valley Province.
Yeah, provincial saa hiyo. Yeah.
Na nime walk in tu na hizo. So huo madhe akaniangalia akaniambia, "You're very passionate about this. So I will give me your number." Sikuwa na phone. Si nimemaliza high school.
Eh.
So nikapeana namba ya madhe, nikasema, "Call my mom in case of anything that comes up."
Uh-huh.
So mi nikarudi rehearsals. After like a week, my mom calls me, my mom tells me in the morning, kuna mtu amenipigia simu, anataka kuongea na wewe. Nikamwambia, "Okay, like, wacha nimuongee naye." So akaniambia, "Hey Collins, can you come to Nakuru immediately to the office? There is something that UNICEF, they are doing countrywide. They are recruiting talents. And since you, I want you to represent, we as Nakuru like Rift Valley Province, we are giving out from Nakuru region, we are giving out four of us.
Okay. Yeah, uh-huh.
So they are taking two in sports, two in talents and music and drama." So mimi na msee fulani sahii big star anaitwa Juvenalis Amonde, alikuwanga mpaka Tusker Project Fame.
Yeah, namjua.
Mimi na yeye tukaselectiwa as Nakuru, tukaenda sasa regional competition yenye ilikuwa inafanyika Kericho. Buda, tulikuwa youthman kama 10,000 tulikuwa kwa hiyo kitu tumeenda, as in all the region ya Rift Valley Province walikuwa hapo.
10,000.
Kama si tulikuwa wengi juu nakumbuka mi nilienda the first day, line ilikuwa kama hapa, na hiyo day hata siku ilikuwa 4 days, I think ilikuwa 4 days activity, wanachuja, as in they want the creme from that region.
Yeah, uh-huh.
So mi nikaingia first day, nikaingia stage, ilikuwa nafanya Kericho hapo town hall. Nikaingia stage maje sasa ni ile hall imejaa, yani unaona sija perform kwa mpaka wasee wako huko nje, alafu tu umeitwa Collins, I heard uko na choral verse.
Kuna exactly, kuna hiyo fight.
Sasa mi nikasema ile choral verse yangu nilipiga high school, hii ndio kitu napiga hapa.
Hiyo ndo unafanya.
Sasa nikafika hapo nikapiga hiyo kitu, alafu najua mi najua niko na sauti, alafu wako wanatupea mics, so ulikuwa unakuja hapo mazi.
Eh.
Sasa kenye tu nilikuwa najua hiyo choral yangu ilikuwa ngana inaanza na kasong, alafu sasa kanapiga, alafu sasa unastilisha na performance. So venye niliingia, wasee naona wasee wanatokea kwa mawindo hivi wanaangalia, nikajua nimewaget.
Eh.
So si nikasema sasa wacha nipige hii choral verse.
Uh-huh.
Ilikuwa kitu ya 2 minutes.
Eh.
Venye nilimaliza hole,
Uh-huh.
mi nikatoka kama nimeenda juu ulikuwa unamaliza, alafu unarudi penye tulikuwa tunalala, alafu sasa the next day unakam.
Eh.
So tukaenda the first round, tukabaki wasee chwani.
Uh-huh.
After wasee chwani tukakuja round 2, round 3 tukabaki wasee 20, I think. After kuchuja hivyo, third day, the fourth day sasa the final day, tukabaki wasee 10.
Eh.
Sasa venye niliona nimefikisha 10, nikaambia na hata mtaani, hata nikitoka hapa ami niko sawa juu mazee nimefika mahali.
Eh, uko sawa. Ah.
So after hiyo 10 tukakuja sasa to the last bit, tukabaki wase watano. So wakatuambia, "You guys, it is really tough and we only need two guys from this region. For theater and film we only need two guys." So This is what is going to happen. We are going to give you a situation, do this.
Uh-huh.
Because kina Judge Ian were the guys who were doing those. Yeah, ilikuwa Ian and some other guys, big producers in that time.
Woo, Judge Ian. Uh-huh.
So they came, wakatuambia, now this is it. You guys, we are only going to take two of you. So wakatupea time. Mi nikaenda hivi nikamedi, nikasema, hey God, mazee.
Uh-huh.
Mi yenyewe nimekuwa nikiomba yani. I just, please.
Uh-huh.
Naye God hakuniangusha. So nikakuja nikapiga show yangu ya mwisho.
Uh-huh.
Alafu tukaitwa, mazee, nikakuwa top.
Uh-huh.
So tukachukuliwa wawili, mimi na dem fulani.
Uh-huh.
So tukakuja sasa National Talent Academy. We were hosted there for like a year through UNICEF.
Uh-huh.
Hapo sasa ndio nikakuwa sasa na ma teachers wa noma wa drama.
Oh, okay. Uh-huh.
Sasa nikafanya drama in hiyo time.
Uh-huh.
Then after that, sasa venye nilitoka, mazee bado nilikuwa na feel, bado na feel nataka kuwa back in the camera, unaona?
Uh-huh.
Nataka the whole thing, unaona?
Oh, uh-huh. Uh-huh.
So started, nikaanza sasa photography seriously, nini, nikabuild vitu zangu hivyo. So until that point nikasema now I want to elevate this to film and a producer, nikuwe sasa msee fit.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
So ndio nikakam AFTTI sasa, ndio ile time kutafuta tafuta hivi, nikaangalia pia, nilikuwa naangalia penye mula hii nitaweza, unaona?
Uh-huh. Uh, Obvious, lazima uangalie.
So alafu tena nilikuwa naangalia a place where I can, nilikuwa nataka more hands on and I wanted a place where naweza thrive, unaona, naweza fanya mistakes, naweza learn, alafu niko na mtu mwenye ana work na mimi in a journey. Sikuwa nataka classroom setup juu nilikuwa nataka kitu practical, na penye pia nilikuwa naona penye mazee si eti tuko wasee kama so tatu ama nini, juu nilienda hizi zingine nikaona nakalia meza hapa mzee yako huko.
Eh. Yeah, 'cause hiyo ndio inafanyika in most universities, because unapata kuna like too much congestion, okay? Lakini ukikuja like this, especially because tulikuwa tushaanza ni ya like a very practical school kama a film school is not supposed to have like hizo numbers tunakuanga nazo universities, because hiyo ina prevent you guys from actually experiencing what practicals are.
Crazy man. Yeah.
Okay, so yeah, that's a nice story. We hiyo journey yote up until now you're finally in semester 6.
Journey until now. Yeah.
Now, obviously, you have things that you're looking forward to when you finish the filmmaking or the film course.
Yeah.
Okay, you've watched the industry, you've been in the industry, okay, you've seen a couple of people, you've seen how things run in the country.
Yeah.
So, what can you say about the Kenyan film industry?
Kenyan film industry, mazee, what I can say is, first of all, it's very potential.
Uh-huh,
Mazee, hakuna, as in I believe with the current, sahi penye creatives wako, with the current state of things,
uh-huh.
ukidoze, mazee, kesho, auko.
Bas, bas. Unaachwa.
And skills, mazee, yani, I look at the things guys are producing.
Uh-huh,
If you look at the things like from 2010 to 2020, yani from hapo hiyo unaona, I think from 2019 mpaka saa hii vitu zimekuwa noma sana.
uh-huh. Uh-huh.
Like if you see, naweza take scenarios like tunaweza enda for the music, tunaweza enda for the film, na tunaweza enda for the even other theater performance. Lakini ukienda kama kitu kama films, sahi guys are really producing. Like, and I think the one of the thing is, wase, I think also social media is enhancing that, and people ukiangalia the way, and then these tools zimekuwa siku hizi zimekuwa easily accessible.
Yeah, exactly. Social media, yeah. Uh-huh.
First, like the gears, many guys have gears, so that shows there's a potential in the film industry. The other thing that our film industry, I think we only need, like, you need to be authentic with your story.
Yeah, exactly.
Like, don't tell Fidel's story.
Uh-huh. Uh-huh.
In my own view, don't tell it. What I feel like, the industry is so potential, but the thing is, mi naangalia skill ya nani venye ana shoot, and I want to replica that.
Oh, unataka kufanya hivyo. Eh.
But if we only change our mode of telling stories and we own it, like mazee, mimi najua nashikanga hivi kamera yangu, and I believe nikishika hivi kamera yangu na ni script yangu inaenda hivi, Na I believe it and I produce it.
Uh-huh. Uh,
And so long as you are skillful, you understand what you're telling and you have a vision of what you're telling. Maze, I believe hiyo ndio potential yenye iko kwa industry. And the thing is, many people are coming to the industry not, don't just come to the industry for things like, I want it fame, I want it money, I want it this, I want it status.
Especially the
Unaona? Eti unajua mimi ni filmmaker mnoma sana. Angalia likes, angalia nini, angalia nini. No, if you're coming to change something in the industry, come purposely for that industry. Like me, I know there are things I need to tell. And hata nikipata any other thing that is not in line with what I want to tell, as a filmmaker, I can gauge, like, maze, does it support my vision or does it support my vision?
Okay.
Am I doing this just because I want to do it, or am I doing it because I have an agency that I need to change? Sasa hizo ndio na filmmakers wengi sahii, I believe mazee wasee ni talented. Yaani unaingianga hivi mpaka unaangalia unasema, eh, na nina joke kama by the
Like ukitry kujicompare na wasee.
ukiangalia hivi unasema, "Eh, guys," but you know what kenye nilikam ku understand, ukiangalia hivyo, appreciate.
Yeah, exactly.
Don't just say like, don't comparison, don't usihate, just say, at least kuna wasee wana produce.
Wanafanya.
Sasa kama wana produce hivi, what am I supposed to produce? Kwa ile yangu, kwa ile camcorder yangu, ama kwa ile katululu kangu, ama kwa ile kaphone kangu, what can I tell differently? So unajua ni uniqueness. Film is only uniqueness.
Yeah.
Kina au mse wa Oppenheimer na wase wa Fast and Furious, if you hata mse wa Deadpool, if you see how they produce the film is one gender to ni one story, but how you tell it.
Yeah. Yeah, exactly.
Ule mse wa Oppenheimer unaona venye ana tell story yake.
But the thing, imagine like you're telling a story. Yes, it's been there because Oppenheimer is something that happened.
Yeah, as it happened before.
It happened before.
Yeah.
But now the way you tell it.
The way you tell the story.
Yeah, that's what we are trying to be, because your story yenye umesema when it comes to authenticity, hapo ndo as an industry tumekuwa na shida sana, shida sana.
Shida, shida.
Okay, so as we wrap up, obviously, I would like a final word. Obviously, kuna semester 1, semester 2, okay. So hii ni from an, wacha tu tukuite an old boy. Okay.
Nah.
Umeanza kuachieve status ya alumni.
Alumni.
So this is like your advice to semester 1 or maybe whoever is trying to get into the industry.
Yeah.
What can you be able to tell them?
I think the first thing I'll tell, first of all, those who have appreciated and have made a decision to start this journey, either umeamua kutake a certificate course or either you have decided to do a film course. First, hii journey si eti ni journey yenye nitakwambia it's a whole, unaona, spoon fed. No, you have to start owning your skill from where you are right now. Make a plan, start thinking what you want to change, work toward that plan, be consistent with the plan, be disciplined with the plan, and don't compromise with the plan. And then also learn and learn and learn. And maze, kuwa mtumwa kwa industry. Me, I always tell people, be, but ukuwe mtumwa mwenye ni smart. As in, ukiambiwa, go get this, go get. But when you are going to get it, try and learn, why is this guy telling you go and get it?
To go and get it.
And once you get it, look at why. You see those things. And then stay humble. Yani, we, and, oh, one giveaway, maze. Usikue mchoyo.
Oh.
Usikue mchoyo. Yani, si ati nasema ukuwe mchoyo, as in, usikue mchoyo. If you know something, teach. Me, what I believe is, even the main reason why I'm doing this is because nataka kila msee to learn from me. And I want people to get more than me. Because huwezi kuwa filmmaker moja. You cannot. Lakini unajua kenye inatuua tena kwa industry yetu ni part of it is wasee wamefunga vitu.
Kuna ka click fulani.
Kuna click eti ukitaka nini uende hao wasee.
Yeah. Ndio msee.
No, mazee, don't be mean. Kila mtu hapa anataka kulearn. Kwanza ina set up like an institution.
Man.
Kama saa hii hapa, kama unajua light, pea huyo msee light. Kama unajua nini, funze huyo msee.
Yeah.
Kama unajua editing, pea huyo msee an opportunity. Alafu like this is the only place that you can build a team, because this is where Nyi mnajuana, unaona?
By the way, yeah, you can actually start your own production, yeah.
This is a production company can come from. Like hawa wasee wa majuu mostly is that wasee wanatoka labda School of London of Arts ama nini kama hiyo, wanatoka as a clique, wanajua kuna msee wetu wa sound, hata kama ako UK ama ako US, wanajuanga when we need something, we need that guy.
Ako pale. Eh, huyo ndo tunamuita. Huyo ndo tunapigia. Eh.
Unaona? Sasa this that the only way we can build that is not being mean. And just expose what you have. You never know who can see. You never know who can tell you it's good or you never. And then take no as a good and take yes as a yes. So if somebody tells you, "I don't like your work," say, "Okay, where have I gone wrong with the work? Can you tell me where my work is wrong?" And then sasa akwambie, "Eh, mazee, kwa hii sound iko hivi hivi hivi." And to anyone now who is joining AFTTI, I would like to tell you, mazee, you're not making a big mistake. It's a good place to learn. You can be nurtured if you want to be nurtured. Unajua tena kuna hiyo part.
Eh, kuna ile like you're willing.
Where you are willing. Mazee, mzee anaweza kuja class tu aseme, "Ah, you do una waste time," unaona?
Ameboeka. Oi.
And this is an opportunity for you to grow because you have everything at your disposal. You have a team, you have the resources, and you have the place. And you have teachers, of course. So, may I believe it's time for filmmakers to make a difference on their own fields, on their own things they believe in. And if you have an institution like this that can do that, I believe everything will be fine.
Okay, sir. Thank you. Thank you for being here. Okay, we appreciate you guys, whoever is watching. Mazee pale Facebook will upload the episode on YouTube, AFTTI Movie Channel. Remember to follow us. So I've been your host, Edwin Agesa. Today I was speaking with Collins Kipchumba, and we'll see you on the next episode. Cheers.